Jina naitwa Hamisi Saidi Kungwi, ni askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, nikiwa kazini mnamo tarehe 28 mwezi wa 3 2024, wakati tumeenda kuokoa mali pamoja na kuokoa maisha. Bahati mbaya likatokea tukio la kulipukiwa na tenki, hivyo kupelekea mimi kuungua sehemu kubwa ya mwili wangu. Zaidi ya asilimia 50 ya mwili niliungua. Hiyo siku ya tarehe 28 niliwaishwa hospitali, nikafikia kitengo cha emergency katika hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila, na hali yangu haikuwa nzuri, lakini baada ya kufika hospitali na kupewa yale mapokezi ya dharura, mimi mwenyewe kama mgonjwa nikajipa imani, nikasema hii huduma naona kabisa ni huduma stahili ambayo nilikuwa nahitaji kupewa. Nilipata huduma ya kibingwa. Baada ya kupata matibabu ya dharura katika eneo la emergency, nikatolewa nikaenda kwenye surgical ICU. Kule nilikaa karibia miezi 4. Nilipinako pia nikapata huduma ambazo yani kusema kweli nashindwa hata kuelezea namna gani, kwa sababu zilikuwa ni huduma za kibingwa. Madaktari walipambania uhai wangu. Mimi mwenyewe kuna kipindi nilikuwa nakata tamaa, lakini madaktari walikuwa wanakuja wananipa moyo. Huduma walizokuwa wananipatia zilikuwa ni huduma bora kabisa. Mimi kama mgonjwa nikawa napata moyo, naona sasa afadhali kuna uponyaji ambao naupata. Tanzania wawe na imani na hospitali yetu ya taifa ya Mloganzila kwamba inatibu, inaponya kwa magonjwa tofauti tofauti. Kwa mfano kama mimi niliungua sehemu kubwa ya mwili wangu, lakini mpaka sasa nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida, nafanya majukumu yangu ya kila siku, kazi zangu kazini naweza kuperform vizuri. Kwa hiyo shukrani sana kwa uongozi mzima wa Muhimbili, pamoja shukrani za kipekee ziende kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, bila kusahau waziri wa mambo ya ndani, bila kusahau mwajiri wangu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, pamoja na kamanda wangu wa mkoa kwa kusaidia kuokoa maisha yangu. Pasipokuwa na mchango wao, mkono wao, sidhani kama hata hii leo ningeweza kuwa naongea namna hii.